Kwanza kwa majina naitwa Gift Msuya, ni mkuu wa wilaya ya Chamwino. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa awe mgeni rasmi kwenye eventi hii. Bahati mbaya amepata dharura kidogo, ratiba zimeingiliana, kwa hiyo ameniomba niweze kumwakilisha. Kimsingi mi naona ni tukio zuri na kwa kweli vijana wameamua sasa kwamba ukiachilia mbali ajira rasmi, wao wenyewe waanzishe ajira ambazo sio rasmi, na hii ni njia mojawapo ya kuweza kuaccess masoko, lakini kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni ubunifu mkubwa na ni ubunifu mzuri ambao unaweza kuwanyanyua vijana na kuweza kuwashawishi wengine pia kujiunga kwenye industry hii.
Naam, hii business forum ni kwa ajili ya watu wote, lakini tumeingia huko ndani tumepata picha kwamba waliohudhuria wengi ni wanawake. Hiyo inakupa picha gani?
Hii na iko wazi kwamba wanawake sasa hivi tumeamua kuchangamkia fursa na rais wetu anatuinspire kwa sababu yeye amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunaona kwamba kumbe inawezekana. Zamani tulikuwa tunaamini kwamba wanaume ndio breadwinner na ndio wanatakiwa kuwezesha familia, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, utandawazi, tunajifunza mengi kwamba wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa, na ndio sababu unaweza kuona mwamko wa wanawake sasa hivi, na huku tunakoelekea tunaweza hata kuwapiga bao wanaume.
Kuna mada tatu ambazo zinakwenda kuzungumziwa siku hii ya leo. Kabla ya kueleza yale yote ambayo wamekuja nayo siku ya leo, ni mada gani ambayo wewe unaiona hii imekuvutia, hata ulivyoisikia imekuvutia siku ya leo?
Kimsingi twende tukasikilize kwanza hizo mada ziwe presented na baadaye tutazungumza ili kuweza kutoa mtazamo wa nini ambacho tumekiona kupitia mada ambazo zitatolewa.
Kushukuru sana, karibu sana.
Asante, nakushukuru pia.